John, halafu kuna mwandishi wa Mwanahalisi. Tutakufikiria fikiria vile. Karibu sana Mheshimiwa John.
Asante. Mimi naitwa John, natokea blog ya Dampya. Swali langu lipo nalielekeza kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kama kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni na ni mtu ambao unaongoza wabunge wengi bungeni, na msimamo wenu kama chama umeonekana kwamba hamkubaliani na maazimio ya spika na bunge kuhusu kutofanya kazi na CAG. Na jana spika amemshauri CAG ajiondoe katika nafasi yake. Sasa hauoni wewe kama kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni ni muda sasa wa kupeleka hoja bungeni ili muweze kufanya impeachment ya spika, kwa sababu inaonekana anataka kuingiza mgogoro mkubwa kati ya mihimili miwili ya serikali na bunge?
Mheshimiwa Mwanahalisi ambaye tunajua pia ni mbunge. Sawa, karibu, ndio ukweli wenyewe huo. Sasa umejiweka hapo nawe kama mwandishi. Haya, karibu sana.
Nashukuru. Mimi naitwa Saidi Kibenea, natoka Mwanahalisi. Nina maswali madogo tu mawili. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema kwamba kesi hii imefunguliwa katika Mahakama ya Afrika Mashariki. Kesi imefunguliwa katika Mahakama ya Afrika Mashariki kule Arusha, na sijui kwa nini kesi imefunguliwa Arusha badala ya Dar es Salaam au sehemu nyingine, badala ya mahakama za Tanzania. Je, mahakama za Tanzania hamziamini? Ndio maana mmeenda kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki. La pili, kwenye hilo, kwa utaratibu wa Mahakama ya Afrika Mashariki, kesi kisha kumalizika kwenye mahakama ile na amri ikitolewa, ni lazima ije kusajiliwa kwenye mahakama za Tanzania ili iweze kufanya kazi. Hilo kwenye kesi yenu nalo linaegemea hilo kwa baadhi ya kesi. Kwa mfano sisi katika mseto tulishinda kesi kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki, lakini tukapewa sharti lazima tuje kuisajili kwenye Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, ambayo tulishindwa kuisajili mpaka baadaye serikali ikakata rufaa. La mwisho, la tatu, Mheshimiwa Dovutwa amezungumzia anataka spika ashuke. Sasa kushuka ni nini hasa? Ulikuwa unalenga nini? Kushuka ajiuzuru au nini hasa? Nakushukuru.
Asante sana. Basi tuanze na mtiririko. Mheshimiwa Dovutwa, karibu sana. Kushuka vipi?
Kwa sababu Mheshimiwa Spika anataka kumchanganya rais katika mgogoro wake. Sasa kitendo cha kumuingiza rais, kitendo cha kutaka kuligonganisha bunge sasa na ofisi ya rais au na rais, kwamba spika ameshindwa kazi, ajiuzuru.
Asante sana. Yaliyobakia nafikiri yalikuwa yameelekezwa kwa mwenyekiti Mbowe, kwa sababu yeye ndo alizungumza masuala ya kesi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe, karibu tafadhali, na ndio utatuhitimishia moja kwa moja mara baada ya kujibu maswali hayo. Asante sana.
Na washukuru sana ndugu waandishi wa habari. Nitajibu maswali hayo yaliyozungumzwa na nitaongeza hoja nyingine moja ya muhimu sana kwa niaba ya vyama vyote vya upinzani. Swali la kwanza liliuliza kwa nini kama kiongozi wa upinzani tusifanye process ya impeachment ya spika. Tulikuja katika press conference hii na mambo mahususi, na kule Dodoma vile vile wabunge tunakutana na kujadiliana na kushauriana mambo mahususi. Si hoja tu ya spika kujiuzulu, lakini yako mambo mengine mengi sana ya msingi katika nchi yetu ambayo yanatakiwa kufikiwa maamuzi, na pengine maamuzi magumu sana. Na jambo hili ndio linalonipelekea kutoa hiyo hoja kwa niaba ya vyama vingine vyote vya siasa vya upinzani. Ndugu waandishi wa habari, nizungumze hiyo hoja ili ni connect na swali hili.
Jaribuni kujifikiria kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameharamisha shughuli za vyama vya siasa, kwamba viongozi wote hawa wa vyama vya siasa wasio wabunge na wasio madiwani hawawezi kufanya kazi ya uenezi wa vyama vyao. Alafu serikali hii hii inatangaza uchaguzi mwaka huu, na waziri mkuu anasimama bungeni bila aibu anasema tutakuwa na uchaguzi mwezi wa 10, mwishoni mwa mwezi wa 10 mwaka 2019 wa serikali za mitaa. Hawa wadau wa siasa wamezuiwa kufanya siasa. Rais anaikiuka katiba, anasema wenye kuruhusa ya kufanya siasa ni wabunge katika maeneo yao na madiwani katika maeneo yao. Aliyemwambia rais na Chama cha Mapinduzi kwamba miliki ya siasa za nchi iko mikononi mwa wabunge na madiwani ni nani? Hivi wanategemea tunakwenda kwenye uchaguzi katika mazingira gani? Miaka 4 vyama hivi havijajijenga. Vyama vya siasa vinajijenga kwa wakati wote, kisera na kimuundo, structure za chama. Bora pengine Chadema tuna madiwani au wabunge wengi kidogo, tunaweza tukafanya siasa, na sio maeneo yote. Viongozi sisi viongozi wakuu hatuwezi kufanya siasa zaidi ya kwenye majimbo yetu ya uchaguzi. Huu ni uhuni wa kisiasa. Kwa hiyo tunakabiliwa na matatizo makubwa ya udikteta ambayo unanyemelea taifa, maamuzi ambayo yanadharau katiba, wale waliopewa dhamana ya uongozi wamejigeuza ni miungu watu. Spika ameligeuza bunge kwamba sasa ni kama chombo chake binafsi, hataki kusikiliza mawazo ya wabunge. Wabunge wanafukuzwa bungeni, wabunge wanawakilisha wananchi. Unapokuwa spika unakosana ama kiongozi anafanya jambo ama mbunge anafanya jambo ndani ya bunge ambalo halikupendezi wewe, usimsahau kwamba yule ni mwakilishi wa watu kwa maelfu. Sasa huu utamaduni wa kufukuzana wabunge upinzani, wanabebwa wanapelekwa kamati ya maadili. Mnaweza mkasikia Mbowe naye kaitwa kesho, naye katimuliwa bungeni. Bunge letu linavyoendeshwa sivyo. Bunge ni mali ya watu. Kwa sisi kama wabunge wa upinzani na mimi kama kiongozi wa upinzani bungeni, haya mambo mengine yanayozungumzwa na spika hayakuwa maazimio ya bunge, pamoja na udhaifu wake wote wa bunge. Bunge alijamtuma spika akamwambie CAG akazungumze na rais, halikuwa azimio la bunge. Hayo ni maoni binafsi, hata Mheshimiwa Mnyika amelizungumza ndani ya bunge siku ya leo. Kwa hiyo alichokizungumza ndugu yangu hapa Fahmi Dovutwa, huo ni msimamo wa vyama vyetu vyote vyenye wabunge na visivyo wabunge ambavyo tuko katika umoja wetu huu, kwamba tunafikiri taasisi yetu ya bunge ambayo ina wajibu mkubwa sana wa kusaidia kuleverage mambo yanapokuwa hayako sawa, umekwenda katika extreme nyingine kufanya mambo ambayo pengine yasingestahili kufanywa. Na tuko katika bunge la bajeti ambao kuna mambo makubwa kuhusu mambo ya nchi ya kujadili, mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Lakini tunachukulia mjadala wote huo, mtu aliyetoa komenti zake kwa utashi wake. Watanzania wana mawazo tofauti na sisi viongozi, na tuache watu waseme. Tuache watu waseme, kwa sababu wasiposema yatasema mawe. Hilo ndio la kwanza kujibu ile swali, na vile vile nikaliongezea kuhusu tunataka sasa serikali iruhusu vyama hivi vikafanya siasa. Maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa sio zile kampeni tu za siku 7 wanavyozungumzia. Vyama vinahitaji kujipanga, vitajipangaje? Wao wanazunguka nchi nzima na magari ya serikali kwa gharama ya serikali, ndege za serikali, helikopta za serikali, wanajieneza wao. Vyombo vya habari vya umma wamevifanya ni vyao binafsi. Alafu washindani wao wanawafungia kamba, wanataka tuingie kwenye uchaguzi kwa kampeni ya siku 7. Hizi ni siasa za kihuni.
ambazo sisi kama viongozi wa upinzani tutazipinga kwa nguvu zote. Swali la Mwanahalisi kuhusiana ni kwa nini tumekwenda katika mahakama ya Afrika ya Mashariki. Kuna mahakama tofauti zinazoweza kushughulikia swala letu, lakini uamuzi wa vyama vyetu ni kwenda mahakama zote. Uamuzi wa vyama vyetu ni kwenda kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania, kwenda kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki, na kama Mahakama Kuu haikuweza kutupa majibu ya kuridhisha, tunaweza kwenda kwenye Mahakama ya Afrika. Lakini kipekee tulianza kwenda Mahakama ya Afrika Mashariki kwa sababu utaratibu wa kufungua mashauri katika mahakama ile una deadline, na ile deadline ndio tulikuwa tunaikimbilia kuiwahi. Kwa hiyo na wale wameshapokea shauri letu, wameshalianzia kazi, serikali imeshapelekewa taarifa itoe majibu ya malalamiko yetu. Kwa hiyo na muda sio mrefu tena tutakuwa tumeshafungua katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa mtaona kwamba kusudio letu ni kufungua kila mahali. Kwenye Mahakama ya Afrika hatujaweza kwenda kwa sababu Mahakama ya Afrika ina sharti moja la msingi kwamba lazima uwe mmemaliza umejaribu kulitatua hilo jambo locally, yani kutafuta local remedies. Mkishindwa ndio mnaweza mkaenda Mahakama ya Afrika. Kwa hiyo lazima kwanza tuanze na Mahakama Kuu ya Tanzania. Kama ikishindwa kutupatia hiyo haki tunaiona tunaistahili kuipewa, then hata huko Mahakama ya Afrika tutakwenda. Lakini kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki hilo sharti la kwamba lazima mmalize local remedies halipo, ndio sababu tumeweza kufungua shtaka kule moja kwa moja. Kwa hiyo hayo ndio maswali mawili ambayo niliona nijibu na nitoe ufafanuzi wa ziada. Ndugu waandishi wa habari, kwa kweli kwa mara nyingine tena nawashukuru viongozi wenzangu wote na nawashukuru kwa namna ambavyo tumeendelea kufanya kazi pamoja, na tukiwahitaji tena msisite tafadhali, tutakapowaita kwa jambo lingine lolote. Asanteni sana kwa kuja. Nitaomba tu muweze kupatiwa nakala za ile press release, yale masuala ya msingi ambayo